Ukae nyuma.
Kuna set hapo kando ya kufunika aibu. Watu wa Arsenal, labda mfunge maombi State House.
Lia machozi. Itabidi mmelia machozi. Masalunje kwa wingi PSG. Thank you so much manze, at least watapunguza mdomo. Arsenal wako na mdomo sana, wanaboronja boronja sana. At least sai sasa wakuje wa focus na issues na affect raia. Vitu kama finance bill, vitu kama mafuta imepanda. Unajua tukiwaambia walikuwa wanafikiria ni mchezo, lakini najua si rao itapanda saa hii. Wajue vile issues na affect nchi, au si watu wangu? Itasumbua sana jo. Alo.
Mwamuzi anapuliza kipenga cha kuhitimisha ngoma. Referee anasema tosha kwa sasa.
Guys, welcome back to our YouTube channel. Na ndi venye nakwambia bana, ni shaka mbaya. It is bad bana. Hey, lakini wacha niwaambie Kenya, kama kuna timu yenye iko na ma-haters ni Arsenal bana. Hey, yani Manchester, Chelsea, PSG yenyewe, Man City, Liverpool, hizo timu zote zilikuwa against timu moja na ni Arsenal. Hey, mimi nakwambia celebration yenye imewekwa hata it's even bigger than yenye Arsenal iliweka wakati yenye walishinda Premier League. It is bad guys. Shaka mbaya bana. So of course manze PSG wametushinda pale kwa penalty but the game ilikuwa tu fiti manze. Lakini ligi ilikuwa hii nini Champions League tulikuwa tunabeba, hata nyinyi mliona tu. Ni bahati mbaya tu penalty ikatokelezea, alafu tukaenda ma penalty na mambo ikakuwa venye imekuwa, but in regardless tunasemanga mpira huanguka na everything can happen at any time. So we have to accept, but wa Kenya nimesikia bado kuna celebration kesho ya kusherekea kulose kwa Arsenal. Mimi sijasikia ati watu wanasherekea team fulani imelose. Yani it's only in Kenya that things like this are happening. Ni mbaya guys. Hey, ni mbaya, it is bad guys. So I want you to see some of the videos that are trending right now za watu wa Chelsea, Arsenal, Man City, yani hizo timu zote kubwa kubwa wakisherekea lose ya Arsenal guys. Yani una celebrate lose of one another. Listen to them. Don't forget to subscribe, don't forget to support the channel.
Nyoa kichwa wakaninyoa ndevu watu wa Arsenal, na sasa nimesema watoe nyusi jamanini. Jamanini, Arsenal leo hamchukui kikombe, nimewaambia ligi hamchukui. Adui ni Arsenal, adui ni Arsenal, adui ni Arsenal.
Mimi nachinja huyu, huyu naua huyu. Siku zote Arsenal ndio timu.
Wewe ati kupiga PSG finali tulibahatika. Piga ati tulipata PSG walevi, walewesheni mpige, lewesheni PSG mpige. Arsenal ni watoto, Arsenal ni watoto. Kikombe ya ligi walipewa na FIFA, walipewa na FIFA. Beba UEFA kama wewe ni mkali. Ati Champions of Europe,
You never sing that. You never sing that. You never sing that.
Champions of Europe bwana.
Arsenal Hello.
muko chini.
Asante kwa wema wako, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Amina. What a day. What a day.
Na kwani umetoka wapi? Viatu zako ziko na vumbi.
Tafadhali.
Ay, ay,
Tafadhali. Tafadhali. Tafadhali.
Twende nyumbani.
Twende home. Ngoja ngoja. Kuwakumbusha
tu. Kuwakumbusha tu.
Mambo ni live, mambo ni live kabisa. Ndani ya Nairobi CBD tupo live, eh? Nakwambia ni mbaya hapa.
Mtu awekelea UCL yake kwa meza. Tumesema tuko na mkutano ya watu wako na UCL. Kama hauna UCL toka nje. Usituletee mambo ya Premier League. Kila mtu ako na Premier League. Hata Blackburn iko na Premier League. Leicester iko na Premier League hata kama imeshukishwa huko Championship ishashuka tena na iko na Premier League. Wewe wekelea Champions League hapa. Kama una Champions League usiwahi ongea mbele ya watu, funganga mdomo wengine wakiongea. Champions League ndo kusema. Kama hutawahi sema Champions of Europe, kama hujai sema Champions of Europe, yeah, Champions of Europe, usiwahi ongea mbele ya watu. Toka, toka, usiwahi ongea mbele ya watu kama una UCL. EPL nini? Hadi Blackburn iko nayo. Ni nani hana EPL? Nani hana EPL? Eh? Nani hana EPL? Kila mtu ako na EPL, lakini UCL, nani hana UCL? Wewe umetupigia kelele, hata sisi guys wenye wametufanyia. Tunazunguka hiyo archives, tuzunguke hizo gongo walienda kila mahali walienda, kelele wametupigia hata sisi. Vaeni jezi za PSG. Tuchomoke nje. Mmetupigia kelele sana for 2 good weeks. Saizi ni sisi tunasema kama huna UCL usiongee mbele ya watu, usifungue mdomo mbele ya watu. Unaongelea kikombe iko na watu wako.
Said we wanted to win against the PSG. We already have a Premier League Cup, Champions League Cup.
Asante Mungu, Jehova Mungu, sisi kama watoto wa Arsenal tulielewana. Tukiwin tunakurudishia shukrani, tukilose tunakurudishia shukrani. Yeah. PSG, congratulations. Mimi hakuna siku nitakosa furaha. Kama we ni fan wa Gor, kesho tupatane tunyonye Nairobi United tupewe kikombe. Very simple. Kesho Gor Mahia inabeba kikombe na bado naendelea na celebration. President Ruto, naomba holiday ya Monday hiyo ni ya serikali, ya Tuesday ni ya Gor Mahia. Tulu. Tulu.
You know the good thing about us Arsenali, sisi ni watu wenye tuna acceptigi na tuna move on. Na we wait for next season. Kwa sababu kwanza si ati tumeperform vibaya hii season. Imagine Carabao tumekuwa number 2, Champions League tumekuwa number 2, alafu tumebeba UEFA. Eh? Tumebeba UEFA at least. Eh? Tumebeba Premier League, I mean, tumebeba Premier League. Just imagine, at least tumebeba Premier League, hizo zingine tumekuwa number 2, number 2, number 2. Eh? At least bana, hakuna kitu yenye hakuna, hatujakuwa vibaya. Hatujakuwa vibaya kama timu, kuna timu zenye hata hazijabeba kitu hii season. Wanangoja next season. Hata kuna games zingine wako wanacheza. Sasa sisi tungekuwa sasa hao. Hatujakuwa vibaya, we have performed well. In fact tunafaa makofi. Kama wewe ni mtu wa Arsenal, weka Arsenal hapo flag. We are proud of our team. We have always been proud of our team. Na hatufichi by the way. Na lakini tungeshinda nyinyi, tungeshinda hii wiki mungeumia. Trust me, mungeumia. But regardless, it is what it is. Mpira inakuwaga na mambo yake and we accept and we move on. Hatuwezi shindia hapo. By the way, kama wewe ni fan wa Arsenal, usiende ujiumize sababu ya game. It is a game. Na mpira inakuwaga na saa zingine it's good, saa zingine it's bad. We accept and we move on. Mambo ya mpira iko hivyo bana. We can't, hatuwezi, kuna vitu zingine hatuwezi fanya, si ndio? Otherwise, peace out. Tell me your opinion down in the comment section. Kama ni Arsenal, kama ni Manchester, drop that flag.